Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kubonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele hapo chini, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, mchezo umeweza kumalizika, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo mnyama Simba alikuwa anamalizia kile ambacho kinaitwa kwamba hama zetu hama zao. Umeweza kuona pila biliani ambayo limeweza kutokea pale Benjamin William Mkapa. Mnyama Simba ameweza kushindwa kuweza kuendelea hatua nyingine baada ya kuweza kupelea goli moja tu ambao lingeweza kumfanya angalau ongeza kupata hatua ya matuta, lakini mwisho wa siku ubora wake amezidi kuonyesha pale Benjamin William Mkapa. Umeweza kuona makubwa ambayo ameweza kuyafanya mnyama Simba kwa kitendo chake cha kuweza kuwagaragaza 3-0, na kwa Mkapa kweli atoki mtu. Sasa unafahamu msemaji wa klabu hiyo hapa nazungumzia ndugu Haji Sunday Manara, na yeye aliweza kutokea kwenye uwanja kwa sababu alihisi kwamba pressure itakuwa ni kubwa sana, na unafahamu kwamba mchezo ulikuwa na pressure ya juu. Kwa hiyo Haji Sunday Manara ameweza kufunguka haya anaenda kusomea sasa hivi baada ya kuweza kupoteza kwenda hatua ya nusu fainali dhidi ya Kaizer Chiefs. Haji Sunday Manara yeye amekwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika ujumbe ambao anaenda kusomea sasa hivi, ujumbe wenye simanzi na ujumbe wenye kuweza kuwapa matumaini mashabiki na wapenzi na wadau wa klabu ya Simba na Watanzania kwa ujumla. Ameweza kuandika kama anavyokusomea. Haji Sunday Manara amekwenda kwenye ukurasa wake na kuweza kuandika bana, anakuambia kwamba riziki haikuwa upande wao. Sasa kwa kile ambacho kimeweza kutokea, na unafahamu kwamba mnyama Simba shughuli alikuwa anahitaji kuweza kupata bao moja tu. Amesema kwamba riziki haikuwa upande wetu, inshallah msimu ujao tutakuwa bora zaidi. Kwa hiyo anategemea kuiona Simba yenye kuweza kufanya makubwa msimu ujao, na kweli kwa Simba hii kama ikiendelea kufanya hivi basi msimu ujao itakuwa iko moto zaidi. Kwa hiyo hapa tu ni kuweza kuombea kwamba Didier Gomes da Rosa aendelee kubaki kwenye kikosi hichi, kwa sababu unafahamu rekodi zake kwamba amekuwa sio mtu kukaa sana kwenye timu hizi ambazo amekuwa akiweza kuzifanyia kazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unaionaje kauli ya Haji Sunday Manara?